Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? I hope uko ready kwa ajili ya kupata zile stories zetu kale ambazo huwa zina bang na kutrend kwenye ma social network. Unajua zile, by the way nikukumbushe tu 31 Oktoba 2018 ndo date ya leo. Unajua zile, so of course tomorrow pia itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 2018, kama mwezi wa 10 hapa tunauagaaga na vitu kama hiyo. Sasa nimeona leo 31, wacha nikuage na story ya Rayvanny all the way kutokea Green Seal Mbeya, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. By the way, wahenga walimaliza kwa kusema hivi, kutoa ni moyo na si utajiri. Unajua zile, yes, kutoa ni moyo na si utajiri. Yes, by the way, Rayvanny Vanny Boy tunafahamu ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, unajua zile, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, tunafahamu Rayvanny ni miongoni kati ya msanii ambaye alishajinyakulia ile tuzo kubwa sana, unajua zile ya BET, unajua yes, ni tuzo ambayo kwa mara nyingi Diamond amekuwa akiwania hiyo tuzo, lakini pia amekuwa hana bahati nayo, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, lakini pia Rayvanny ndo miongoni kati ya msanii ambaye alishawahi kuibuka na hiyo tuzo na vitu kama hizo. So story so hiyo wacha tuiweke pembeni, unajua zile, yes. Siku kadhaa zilizopita, by the way, Rayvanny alikutana na mwanamke mmoja all the way kutokea Mbeya. Unajua Rayvanny ni miongoni kati ya wasanii ambao wanatokea Mbeya. Yes, na yule mwanamke by the way alikuwa anatokea Mbeya. Yule mwanamke alikuwa na tatizo la jicho, unajua zile, yes, akiwa anasumbuliwa kwa muda mrefu sana. So Vanny Boy Rayvanny akaamua kuchukua jukumu la kumsaidia yule mwanamama kuhakikisha kwamba anarejea katika hali yake ya kawaida, kana kwamba anamsaidia aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, akalivaa hilo hapo jukumu. By the way, kumekuwa msanii maybe akifanya hivyo, maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa na waja kwamba huenda anatafuta kiki, unajua zile, unajua maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa, tunajua waja huwa wana mapokeo yao. Yes, tunafahamu Diamond ni miongoni kati ya watu ambao huwa wanafanya hivyo, Harmonize ni miongoni kati ya watu ambao huwa wanafanya hivyo, Diva the Boss ni miongoni kati ya watu ambao wanafanya hivyo, Adam Mchomvu na wengine wengi by the way, ma celebrities na watu ambao sio ma celebrities by the way huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao sometime wanakuwa na matatizo kama hayo, pale ambapo mtu anakuwa na uwezo wa kumsaidia ndugu jamaa na marafiki. By the way, ni kitu ambacho kinampendezesha hata Mwenyezi Mungu, unajua zile. Yes, sasa Rayvanny baada ya kufanya hicho kitu by the way, alitembelea hospitalini pale ambapo alikuwa anafanyiwa huduma yule mwanamke ambaye Rayvanny alijitolea kumsaidia.
Yes bana, Rayvanny Vanny Boy by the way, hiki ndo kitu ambacho amekiandika kupitia page yake ya Instagram. Najua zile, yes, aliandika nashukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kutembelea hospitali ya Muhimbili kumwangalia yule mama mwenye tatizo la jicho. Kwangu leo imekuwa kama darasa na sehemu ya kujifunza kutokana na hali ya ndugu zetu pale hospitali. Nilienda kwa ajili ya yule mama, lakini nikajikuta naenda kwa wodi nzima. Kidogo nilichokuwa nacho nikasaidia wodi nzima. Maana ya mimi kuposti sio kwamba najikweza, ila ni kukumbushana kwa kidogo tunachokuwa nacho. Tusiache kuwasaidia ndugu zetu wenye magonjwa, matatizo mbalimbali na wasiojiweza. Mungu awabariki. Nzeni akaweka emoji za ishara ya kushukuru. Lakini pia nimeona komenti ya Professor J. Tunafahamu Professor J ni miongoni kati ya msanii mkongwe na ni msanii ambaye ni endelevu, unajua zile, msanii asiyechuja. Yes, Professor J ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mikumi ambaye anawaongoza wanyama na binadamu. Yes, by the way naye hakuwa mbali sana. Kitu ambacho alikomenti alisema umefanya jambo kubwa sana mdogo wangu, akamtag Rayvanny and then akaandika na ninakuhakikishia ulichokifanya hakitapotea bure, bali Mungu aliye hai atakwenda kukuongezea zaidi na zaidi ya kile ulichokifanya. Amani ya Bwana iambatane pamoja na Nawe unajua zile, and then akaweka mabano fulani hivi afu Rayvanny Vanny Boy by the way naye akaja kama akakomenti kusema asante sana dad, and then akamtag Professor JTZ and then akaweka hashtag yatapita.
Yes, lakini pia nimekutana na komenti za awali. Yes, nimeiona komenti ya Vanessa Mdee ambaye pia amesema hongera sana mdogo wangu, Mungu akubariki. Lakini pia nimekutana na komenti ya Diamond_tweets amesema tisha sana, ala atakulipa inshallah.
Yes bana, hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo nimejaribu kuzipitia na ambazo nimekutana nazo. Naye pia unaweza kunidropishia hapo chini komenti yako ukaniambia tu nini maoni yako kwa kile kitu ambacho amekifanya Vanny Boy Rayvanny all the way kutokea Green Seal Mbeya. Yes, I wanna let me sign out next time. Bye bye.